Unasikia watu wanasema wala wanataka hiyo kiti pia. Unajua ukitaka kiti lazima uongee propaganda kidogo. Hata Bwana Chebor, wacha nikuambie, wacha watu wanasema ati wanaongea maneno ati Susan na wewe na nani. Hiyo wacha waseme, na unajua saa zingine unakosa mahali wanakula. Unajua kwa watu wengine wanakosa bila fitina hii. Usijali nao, wewe ile kazi umefanya hapa leo ndiyo itafanya wewe upate kura. Na hiyo ndio nimefanya kila wakati. Na mimi wacha niwaeleze leo hapa. Msijaribu kuenda kuchagua mtu kwa miaka 5 peke yake. Huwezi kuwa umefanya kazi. Mimi ile kazi gavana wetu wa Nakuru na waheshimiwa wote wale wamefika hapa, na wasalimu wa mjambo, tusalamiane tu. Asante sana, tumefika hapa leo kwa kazi nzuri ile tumeona ndugu yangu Bwana Chebor anafanya, na kwa sababu hii county mnajua iko na makabila wengi, si mnajua namna hiyo? Hii si county ya kabila moja, we have the 42 communities here. Kwa hivyo siku ya leo tumefika hapa, kwanza nishukuru Bwana Chebor MP wenu kwa sababu nimemwangalia naona anafanya kazi mzuri. Na mimi nataka kusema hao viongozi wote wako hapa, hakuna mtu ataingia kiti bila kuchaguliwa. Na huwezi kuchaguliwa kama hujafanya kazi mzuri, si ni kweli? Chebor anafanya kazi mzuri? Anafanya. Kwa hivyo tukusema tumrudisha hakuna maneno, si ndio? Unajua iko maneno tumeona imeanza Kenya of late, watu wameanza kuongea maneno mingi mingi, lakini kila uchaguzi iko na wakati yake, si ndio? Saa hii tukichaguliwa sisi tunajua tunaenda miaka 5. Hakuna mtu alichaguliwa hapa ikasemekana ati utazidi hiyo miaka. Na kuenda mbele lazima ufanye kazi mzuri ndio uchaguliwe, si ndio wananchi? Kwa hivyo hii maneno watu wanasema mingi pale huwezi kutusaidia. Juzi nilikuwa nimeona hata watu wanapiga simu wanasema ati wacha tuongee hapo Nakuru, wacha tupange governor, wacha tupange MPs. Hawa hawawezi kuja kutupanga hapa Nakuru. Mimi nimechaguliwa mara ya tatu sasa tukikuwa na Mheshimiwa Gikaria. Mheshimiwa Gikaria mimi nilimkuta hapa municipality akikuwa councillor na alikuwa mayor. Kwa hivyo yeye ndio animefundisha mimi siasa. Mimi nataka kuwaambia leo ya kwamba huwezi kuchaguliwa kwa sababu uko na matusi. Ama matusi yatafanya mtu achaguliwe. Utachagua mtu kwa sababu ya matusi. Utachagua mtu kwa sababu ya kusema propaganda. Kwa hivyo hii propaganda tunasikia pale nje. Na Chebor, wacha nikuambie, wewe umesema mimi ni Jubilee member of parliament. Tulikuwa na madam hapa kutoka party. Lakini wakati sisi tulikuwa Azimio, tulipita kila mahali kusema maneno ya Azimio, si ni kweli? Lakini na watu ya UDA KK wakapita wakasema maneno yao. Nyinyi wananchi mkaangalia mkaona yule ameshinda kura ni William Ruto, si ni kweli? Ama William alishinda? Akishinda si tulisema atafanya miaka 5. Kwa hiyo maneno watu kutisha sisi kutuambia, mimi nikikuwa Jubilee, nilikuwa Azimio, wale wameshinda ndio tunafanya kazi nao, si ndio? Hata kwa hii county pia mimi nilikuwa na support Lee Kinyanjui na Madam Susan alikuwa KK, alikuwa UDA, lakini sasa ile watu wote wameshinda, tunakuja pamoja tunafanya kazi pamoja, si ni kweli? Kwa hivyo kama President William Ruto amefanya kazi mzuri kwa Wakenya, tuwache hii siasa. Unasikia watu wanasema wala wanataka hiyo kiti pia. Unajua ukitaka kiti lazima uongee propaganda kidogo. Hata Bwana Chebor, wacha nikuambie, wacha watu wanasema ati wanaongea maneno ati Susan na wewe na nani. Hiyo wacha waseme, na unajua saa zingine unakosa mahali wanakula. Unajua kwa watu wengine wanakosa bila fitina hii. Usijali nao, wewe ile kazi umefanya hapa leo ndiyo itafanya wewe upate kura. Na hiyo ndio nimefanya kila wakati. Na mimi wacha niwaeleze leo hapa. Msijaribu kuenda kuchagua mtu kwa miaka 5 peke yake. Huwezi kuwa umefanya kazi. Mimi ile kazi nimefanya Nakuru Town West, mimi ni neighbor wenu hapa. Enda muone ile kazi nimefanya. Nimefanya kwa sababu nimechaguliwa mara tatu. Kwa hivyo mkichagua mtu mara ya kwanza, mwanze kusema tunataka mtu amlete mwingine, hii haiwezi kufanya hii constituency iendelee. Mtafanya leo, mtoe mwingine muweke, akianzia hatajua mahali ataanzia. Hata kuenda kuweka projects. Hata hii watu wanasema hapa, wacha tupatie serikali kazi, wacha William Ruto aongoze kwa hii miaka 5, Ikifika wakati hiyo ndio mtaona ile maneno amefanya. Na ile maneno amefanya sasa leo, mimi nataka niwaambie, mimi nikikuwa mbunge. Tuseme hii maneno ya SHA na SHI, hii watu wanasema ifanye. SHA na SHI inafanya, ni vile pengine watu hamjaelewa inatakikana ifanye namna gani. Juzi tumekuwa na CS ya Bwana Duale na wametueleza na wameeleza wale tulikuwa hapo. Hivi karibuni tutaanza kuingia mashinani, tuwaeleze, tuwaambie nini inatakikana mfanye, kwa sababu iko levels ya hiyo SHA. Ukienda dispensary iko kazi yake ya dispensary. Ukiendelea kwenda namna hiyo mpaka ufike huku juu. Kwa hivyo hivi karibuni SHA inafanya, nyinyi enda mkate SHA na mtasaidika. Nikiongea hapa leo, iko jamaa alikuwa mgonjwa juzi, alikuwa amepata accident, akapelekwa PGH. Madam Governor, PGH. Pili ikakuja ile machuma yote aliwekewa, SHA iliende karibu. Sasa sijui watu wanasema hii ifanye ni gani? Tusianze kusikiza porojo. Unajua wale watu wanataka kuingia viti wanasema porojo sana. Kama ile nimeona juzi watu wanasema, nimeona walimu hapa, walimu wetu wale wako hapa. Nimeona watu wanasema ati capitation fee ati saa hii imetolewa. Haijatolewa. Bwana CS ya Treasury si yeye anapeana pesa ile ya budget, ni sisi wabunge. Na hao wabunge wote wako hapa. Tutasema hiyo pesa itarudi. Kwa hiyo msikuwe na wasiwasi. Sisi ukienda pale hiyo pesa itarudi kwa sababu Mbadi anatengeneza budget, analeta bunge, akileta bunge sisi ndio tutasema kama iko pesa ama hakuna pesa. Kwa hivyo pia tunataka kuambia rais aenda angalie CS kama wale wanaenda kusema vitu kama zile raia wanaanza kulalamika, kwa sababu watu wamelalamika kila mahali, wanasema nyinyi mmetoa pesa, hakuna pesa imetolewa uhalifu, msiingie kwa hiyo mtego ya kudanganywa. Pesa sisi ndio tunaweka kama wabunge. Tumeelewana? Tumeelewana walimu? Halafu sasa tukuje hapa county. Hii county ya Nakuru, wakati tulianza devolution, mimi nimeserve under three governors now, na huyu governor wetu akikuwa hapa saa hii. I can tell you for free today, hamtapata gavana mwingine anafanya kazi mzuri kama huyu. Hamuwezi. Huyu mama anajielewa sana, kwa sababu ukitaka kumpata unampata rais. Mimi kwangu amenisaidia, ni vile MCAs wangu hapa hawajasema, ni vile hatukuwa na MCA ya Kaptembwa akueleze vile gavana ametusaidia. Na hao MCAs wangu wako hapa wanajua vile tunafanya kazi pamoja. Kwa hivyo sisi tunataka kusema namna hii, tusikubali na maneno ya watu wanakuja na machama. Chama si inaenda kufanya kazi, ni chama inafanya. Mimi niko Jubilee lakini nimefanya kazi. Na mimi nimesema lazima tufanye kazi na serikali kwa sababu vitu yote nakuja hapa ni ya serikali. Na hakuna serikali imefanya, hata William Ruto has not done anything wrong from other presidents wale wamekuwa hapo. Mtu asikudanganye. Kama ni CDF tulikuwa tunapata wakati na tunapata saa hii. Kama ni maneno ya KeRRA na kura bado tulikuwa tunapata. Na watu wasianze kuleta ukabila ati kwa sababu wewe pengine kwenu mahali umetoka ni wapi. Watu wanauliza sisi. Nakumbuka wakati nilichukua kura mara ya kwanza, President Moi aliniita kwake, akaniuliza wewe unaitwa nani? Nikamwambia. Akasema kwenu ni wapi? Unatoka kwa ni familia gani? Akaniambia unatoka kwa Nyachae. Nikamwambia hapana. Nyamweya hapana. Omanga. Akaniuliza wewe umekujaje kuwa mheshimiwa hapa? Nikamwambia baba yangu alikuwa huko, huwezi kumjua. Ai, akasema umejaribu sana, na akanipatia milioni 2, sikumuitisha. So watu wasianze kuambia watu ati Kenya lazima ukuwe president kwa sababu umetoka kwa kabila fulani. Tunaelewana namna hiyo? Sisi wacha tushirikie serikali, tushirikane pamoja kwa sababu sijui mnataka maendeleo na hiyo maendeleo iko. Watu wasianze kuleta siasa. Gavana, sisi tutakushikilia Nakuru Town West. I can assure you from my constituents you will get the wewe ndio utakuwa namba moja utaongoza. Nitakushikilia na tumekubaliana namna hiyo. Kwa hivyo wacha tuendelee kushirikiana. Tumekubaliana? Tumekubaliana namna hiyo. Kwa hivyo nafikiria wacha niwaachie hapo. Watu ya Rongai, shikilia wale viongozi wako, shikilia women rep Madam Cherure, tumekuwa na yeye bunge kwa muda mrefu, ni mama anajali, tunamuita mama cohesion kwa sababu yeye anataka amani. Na wacha tushikilie wengine wote MCAs wale wako, hao ndio wamejua vile kazi inafanywa. Mimi sasa nikienda, hata mimi nikishindwa saa hii, mimi nimefanya 3 terms, si ndio? Mimi naenda 40 term. Hata hiyo 40 term mimi naona nitapata kwa sababu ile kazi yangu mimi mzuri nafanya. Tumekubaliana namna hiyo?
Kwa hayo machache, wacha niwaachie hapo, wacha Mungu awabariki na tuendelee kusaidiana. Asante sana, Chebor.
Simupigie makofi Arama.